Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 25 ya mwezi wa 9 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatatu, kwa moyo mkunjufu kabisa. Nikukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Mwananchi. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni UOZO watisha ofisi za umma wabainika wakati wa ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Ndani ya saa 144 watumishi 12 waingia matatani kwenye mikoa miwili. Wachambuzi wadai uwajibikaji ofisi za umma umeshuka, wataka hatua zichukuliwe. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Kigogo CWT arejeshwa kufundisha, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Wataja njia za kupata umeme wa uhakika, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Gao mwandishi wa vitabu alianzia uandishi gerezani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti Mwananchi Jumatatu ya leo limeandika simulizi picha maarufu iliyomuua mpiga picha. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 21. Afya, uchafuzi wa hewa unavyosababisha magonjwa ya moyo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatatu ya leo. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni fedha za miradi mwiba kwa madede, serikali yawatangazia kibano, ni wale wanaozichimbia kwenye akaunti wakisubiri kusukumwa, tactic nayo kala moto, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Busara za Rais Samia za okoa wakazi Mindu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Ruvuma wapokea watalii zaidi ya 10,000, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Serikali yazidi kuwatoa hofu wawekezaji nchini, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Majira Jumatatu ya leo ni Majaliwa azidi kuwapa maelekezo watendaji, habari katika ukurasa wa 4. TCAA yasaini mkataba wa shilingi bilioni 9, habari katika ukurasa wa 9. Msigeuze Mediterranean kuwa bahari ya mauti, Papa Francis, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika makala uharibifu wa misitu kikwazo uzalishaji nyuki, habari katika ukurasa wa 12 na ukurasa wa 13 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ripoti maalum, hatari wanawake wanaotumia Flagyl kuzuia ujauzito. Udadisi wa Nipashe wabaini wapo wanaomeza hadi vidonge 12 kwa siku, madaktari bingwa waonya, habari katika ukurasa wa 4. Waziri ashtuka watoto kucheza sherehe za usiku, wadau wajipanga, habari katika ukurasa wa 3. Wafugaji wacharuka operation ya kuondoa DC atoa ufafanuzi, habari katika ukurasa wa 2. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika jela miaka 5 kwa wizi wa kinanda cha kanisa, habari katika ukurasa wa 10. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Nipashe ni waziri mkuu atoa siku 5 kituo kipewe watumishi, habari katika ukurasa wa 7. Ukurasa wa 8 Nipashe umeandika jumuiya wazazi CCM yahadharisha tabia ya mchwa, dhamira ya Samia kuvutia wawekezaji yaundiwa mkakati, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Nipashe ukurasa wake wa mbele michezo limeandika Mwamnyeto ahaidi historia Yanga, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Nalo gazeti Uhuru ukweli daima mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni moto wa Majaliwa haupoi, azidi kumulika miradi ya maendeleo, atoa siku 5 kituo cha afya kianze kazi, asisitiza nguvu kubwa inayofanywa na serikali inalenga kuwapa huduma bora wananchi. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. DPM Biteko ahidi makubwa madini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Waziri wa fedha avutia wawekezaji wa Scandinavia, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika RC Chalamila atoa neno Kanisani da, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika serikali yaanza mchakato ujenzi wa vituo vya mafunzo, habari katika ukurasa wa 10. Miaka 59 ya kumbukizi ya vita ya ukombozi nchini Msumbiji, habari katika ukurasa wa 7. Bosi NSSF afichua siri ushiriki wa maonesho, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza lenye habari iliyopewa kipaumbele ni huruma ya Rais Samia yafika Morogoro, wananchi 357 waliovamia bwawa la Mindu kufidiwa kwa viwanja, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mwigulu aitangaza nchi kiuwekezaji Sweden, Dr. Biteko ahidi serikali waendeleza ushirikiano na GGML, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Taifa Tanzania limeandika wapuuzeni wanaopotosha wakazi wa Ngorongoro kuhamia Msomela, habari katika ukurasa wa 4. Watoto 227,882 wapata chanjo ya polio Katavi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tunduma kwa mpaka salama kusafirisha mizigo nchi jirani, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mitambo ya fedha, uwamo Chama Maxi, Simba Sports Club, Azam FC wala hazichekani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. Milioni 170.4 kiasi cha fedha Azam FC imekamuliwa msimu huu pekee. Lakini pia gazeti hili limeandika ajali ya Malone Simba ipo hivi. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mabosi waanika kila kitu. Mwenye namba akarudi Yanga Sports Club, Gamondi hakuna kichwa kufumua kikosi kafu, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hadithi mpya ya Faki A Faki ndani, habari katika ukurasa wa 16. ZPL leo Jumatatu ni New City visa za uhamiaji, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Mao Zedong. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi. Magazeti ya habari mikononi mwangu ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mwamnyeto ahidi historia Yanga CAF, ni wakati wa kivaa Elmerek Jumamosi, aeleza alichoonya Gamondi, huku undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 23. Simba yashusha presha kunusulika ajalini kwa Che Malone, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rodri amtibua Guardiola, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe michezo. Lakini pia ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kocha Yanga awalisha madini wachezaji kuiua Elmerek, ataka kuandika historia kutinga makundi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Uongozi Simba wafunguka ajali ya Che Malone, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV Jumatatu ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.